Yesu ni nani katika Pasaka ya Agano Jipya? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani katika Pasaka ya Agano Jipya? Ndio kichwa cha somo. Yesu ni nani? Yesu ni nani katika Pasaka ya Agano Jipya? Ni sadaka ya maono ya Mungu. Katika Agano Jipya, Yesu ni sadaka ya maono ya Mungu. Moja, Yesu ni sadaka ya maono ya nani? Ya Mungu. Unanielewa vizuri? Naomba nisikie, nielewe vizuri. Maandiko yanatueleza hivi. Baada ya Mungu kumtawala, kumtuma shetani, semeni, kumtuma shetani chini. Kutoka kwenye kitabu cha Malaki pale palikuwa na giza, hakuna ibada. Si sawa? Wanadamu wote walikuwa wanaabudu miungu. Semeni. Wanadamu wote walikuwa wanaabudu shetani. Mungu akaona, alikuwa na maono ya kuwafanya wanadamu wanaabudu waabudu yeye. Mungu alikuwa na maono wanadamu wote, kabila zote, taifa zote, twende kwake. Akasema nifanyaje? Yohana Mtakatifu 3:16. Yohana Mtakatifu 3:16. Yohana Mtakatifu 3:16. Kwa hiyo Mungu akasemaje nifanyaje? Akaitaka sadaka ya pekee. Tusome wote pale. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe nini? Tusome wote pale. Akamtoa mwanawe nini? Kwa hiyo kumbe Yesu alitolewa kama sadaka ili maono ya Mungu yapate kutimia dunia nzima. Kwa hiyo Mungu akachungulia, akamuona shetani hana sadaka ya kutoa. Alipochungulia akasema ni kitu gani shetani hana? Hana mwana wa pekee. Yeye ana mwana wa pekee. Kwa hiyo akamtoa Yesu Kristo kama sadaka ya maono yake. Ndio maana leo uende wapi na wapi, jina la Mungu liko juu kuliko jina la shetani yote duniani. Maana maono ya Mungu yameshakamilishwa kwa sadaka. Na nilikwambia siku zote, ukiwa na maono makubwa usiogope kutoa sadaka. Maana Mungu mwenyewe alikuwa na maono akatoa sadaka. Kwa sadaka kwa Mungu alitoa. Mimi na wewe tunaitwa watoto wa Mungu. Mimi na wewe tunaitwa wana wa Mungu. Mimi na wewe leo hatuna hatia ya dhambi na mauti kwa sababu na maisha. Mimi sipotei. Usizani ni ujanja wako. Iko sadaka kwenye Mungu leo ambayo ya Yesu Kristo wa Nazareti inanena mema, inasema hawa ni wa Mungu, hawa ni wa Mungu. Imeelewa vizuri? Kama Mungu mwenyewe alitoa sadaka, alipomchungulia shetani akaona shetani hana uwezo wa kutoa sadaka. Kwa vizuri, hana uwezo wa kutoa sadaka ya mwanae, maanake hana mtoto, hana kitu chochote. Na mimi leo nataka kuchungulia upande wa pili, wachawi hawana sadaka ya Yesu Kristo wa Nazareti, hawana sadaka ya damu ya Yesu Kristo, hawana sadaka ya Kalvari. Leo tutatumia sadaka ya Yesu, maono yako yapande juu, yainuke juu, yapate kibali juu, yaende viwango vya juu. Tikisa mikono kama jirani yako, sema jirani, unaelewa? Kwa hiyo upande wa pili shetani akanyamaza kimya. Chungulia kama aliyetoa watu kwa Mungu na mnyamazisha kimya. Kuna watu walielewa hapa. Ile ni mzuri. Anasema ya kwamba kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa nini? Awe na uzima wa nini? Mwambie mimi siendi jehanamu, naenda kwa Mungu moja kwa moja wewe. Maana nimemwamini Yesu Kristo. Unaelewa vizuri? Soma tena kitabu hiki. Utaenda kusoma nyumbani kwako Ufunuo 3:7. Ufunuo 11. Pointi ya pili, Yesu ni nani? Yesu ni njia ya Mungu. Sema Yesu ni njia ya Mungu. Kwenye hii Pasaka uelewe.
Wangapi wanataka kuinuliwa na Mungu Baba? Wangapi wanataka Mungu Baba uniguse, Mungu Baba unibariki, Mungu Baba unipe vitu vya thamani, Mungu Baba upandishe jina. Wangapi wana Mtakatifu 14:6. Watu wengi wanahitaji wabarikiwe na Yesu, lakini hawajui njia ya kupita ni ipi. Sema, ndio maana mtu yeyote mwenye akili kabla hajajenga kiwanda anatengeneza kwanza ni nzuri. Kwa hiyo Mungu alijua kabla hajanipata mimi, hajakupata wewe, atengeneze kwanza njia. Kabla Mungu hajakupa neema na ushindi, atengeneze kwanza njia. Uende Marekani, upite kwenye njia. Nataka nikwambie, Yesu ni njia. Ukipita kama una watoto, unapata mapita huko na nyumba yako, upite huko na familia yako, yapita kwenye njia ya Yesu, lazima na heshima. Sema jana unaelewa, unaelewa, unaelewa. Sema jana unaelewa, unaelewa. Nikwambie nisikwambie, ukifika mbinguni wakamuuliza mtu mmoja, mwanadamu kama mimi alitangulia kumwelewa Yesu kuwa ni njia. Alikuwa ni kwa mimi, anavua samaki, ana maisha magumu. Alipomwona Yesu akamwona samaki, akaanza kupita kwenye njia ya Yesu Kristo. Jina la Petro likainuliwa juu, jina la Petro likapandishwa viwango, jina la Petro likaenda hatua nyingine. Nataka nikwambie, achana na uganga, achana na ulozi, achana na mizimu, achana na matambiko. Njoo kwa Yesu Kristo. Yeye ni njia ya kweli na uzima, yeye ni njia ya mamlaka, yeye ni njia ya kuinuliwa. Piga makofi kuliko jirani yako. Sema fire, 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 fire. Sema fire, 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 fire. Sema kumbe Yesu ni njia yangu. Kwenye njia ya Yesu, wewe na biashara yako, kupita kwenye njia ya Yesu, wewe na elimu yako, kupita kwenye njia ya Yesu, wewe na watoto wako, kupita kwenye njia ya Yesu, wewe na nyumba yako, kupita kwenye njia ya Yesu. Tukipita kwenye njia ya Yesu, watakupenda, watakuheshimu, watakupa shikamoo zako, wapende wasipende, watasema shikamoo, maana Yesu ni njia. Sema 2:28. Yesu ni nani kwenye Pasaka hii? Yesu ni njia yangu. Kwenye njia hii hakuna matrafiki. Kwenye njia hii hakuna jamu. Kwenye njia hii hakuna mataa kama pale Mafiati. Eti umesimama unasubiria. Kwenye njia hii imenyoka. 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 Ndio maana anasema yeye hawai wala hachelewi, maana njia yake haina matrafiki wa kichawi. Yeye akisema ndio, hakuna anayesema hapana, na hapana mwanadamu haiwezi kubadili ndio wa Mungu ikawa ni hapana. Unanielewa vizuri? Amesema nikusoma pale, amenivujisha njia za uzima, umenijaza furaha kwa uso. Sema kwa uso. Unapopita kwenye njia ya Yesu lazima utakuwa na furaha. Mwambie unapopita kwenye njia ya Yesu utakuwa na furaha. Yaani huku, yaani unaweza ukalala na matatizo ukaamka na ushuhuda. Hii njia ndio imejaa, yaani imejaa maajabu ya ajabu. Unaweza ukaingia kanisani una matatizo ukatoka na ushuhuda. Hii njia imejaa ajabu sana. Unaweza ukatoka nyumbani kwako una ugonjwa wa kutoka damu ukarudi ugonjwa umetoka. Hii njia ni njia ya ajabu sana, maana ni njia ya pekee. Wangapi wanaelewa? Mwambie mpende Yesu wewe. Mwambie mpende Yesu wewe. Hebu zungumza hata kama mwingine, mwambie mpende Yesu wewe. Mwambie mpende Yesu wewe. Pita kwenye njia hii. Sema pita kwenye njia hii. Sema pita kwenye njia hii. Pointi ya tatu. Yesu ni nani? Yesu ni nguvu. Yesu ni nguvu ya Mungu ya utisho dhidi ya mashetani, dhidi ya mapepo, dhidi ya miungu yote. Yesu ni nguvu ya Mungu ya utisho. Yesu ni nguvu ya Mungu ya nini? Ya utisho. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, hata uwe na miaka 6, mapepo yatakukimbia. Ukiwa na Yesu, kitendo cha kusema tu, kuna watu wanaanguka. Hawaanguki kwa sababu yako, kwa sababu iko nguvu ya utisho ndani ya kinywa chako ambayo ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivi unaelewa vizuri? Luka 10:17. Cha Luka 10:17. Ndipo wale 70 waliporudi kumpa ripoti mwanaume. Kumpa nani? Ripoti mwanaume. Baada ya kufanya kazi. Yesu ni mzuri, piga makofi. Wale wanaume wale 70